Tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu sana mwana diaspora, karibu sana mfuatiliaji wa Chomoza kutoka Rwanda, Congo, Burundi, Malawi pale na ndugu zetu hapo Kenya. Chukua peni na karatasi, kama una daftari lako ambalo umeanza nalo la mawazo, basi tuko hapa na Dr. Ellie. Lakini Sam, wiki iliyopita tukiwa hapa mimi na Evans, wewe ukiwa kuna majukumu yako Moshi kama sijakosea, tulipomaliza kipindi tulimuuliza swali dokta. Tukamwambia dokta, hivi inawezekana kwenye maisha yetu haya ya kawaida mwanaume kuwa na urafiki na mwanamke kuto kupelekea au wakaingia kwenye mapenzi? Maana inaonekana kikawaida hakunaga mahusiano ya mwanamke na mwanaume. Dokta akasema umeniuliza swali zuri sana, utalikumbuka? Nikamwambia siwezi kusahau. So dokta akasema leo itakuwa ni mazungumzo, tutamuuliza swali hapo hapo, tusitoke nje ya mada, baki hapo hapo. Lakini pia mtazamaji naye anaweza kuruhusiwa kutuma swali kuuliza hapa. Kama nitakuwa siko sahihi, dokta atanirekebisha. Niko sahihi dokta?
Sahihi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Aha, sawa.
Rudia swali basi.
Inawezekana mwanaume kuwa na urafiki baina ya yeye na mwanamke? Yaani mimi Jimmy naweza kuwa na rafiki wa kike? Inawezekana dokta?
Okay.
Kwanza tuende kwenye tangazo letu lile kwanza kabla ya kuanza kipindi.
Okay.
Maana tukianza kutililika sitaki tena kuwe kuna distortion.
Kabisa. Yeah.
Bwana Ezra Kahaya, kuna tangazo hapo la semina nzuri sana. Naomba tufanyie hisani ili mtu ambaye yuko nyumbani aweze kuona na ajue. Yes. Dokta, karibu.
Asante. Naona tangazo inasomekana kule kwa mbali, siwezi kuona, lakini kuna semina maalum hii inafanyika Geita.
Kwamba yes.
Nadhani wewe utakuwa nao kwenye simu, unaweza
Yes, iko hapa. Ngoja tumpe msoma magazeti. Magazeti.
msomaji mkuu.
Mkuu wa magazeti.
Aijo Dad Foundation inakuletea semina ya vijana ambako wenye umri wa miaka 7 na kuendelea, tarehe 7 Juni saa 3 asubuhi mpaka saa 11.
Ndio. Ndio.
Tiketi zinapatikana pale RK Supermarket. Mada ni kuhusu imani, njia ya mafanikio, jinsi ya kuripoti ukatili, afya ya akili, kukuza kipato, jinsi ya kuhusiana na jamii. Ukumbi ni Maarifa ya Nyumbani mkabala na Morning Star. Pia kutakuwa na semina maalum ya vijana wanaokwenda kidato cha 5 na waliomaliza kidato cha 6, jinsi ya kuishi maadili nje ya nyumba. Usipange kukosa.
Geita.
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 Hayo yote yanafanyika Geita mjini hapo.
Yes, itakuwa Geita.
Karibuni sana wazazi, pia tuwahimize wanetu, kwani leo inakuwa vigumu kumwelekeza mtoto mwenyewe, kuna mgongano fulani.
Ndio.
Ukimpeleka sehemu ajifunze, faida kwako akiwa sawa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo, tusisahau. Brother Jimmy ameleta swali nyeti. Je, inawezekana mwanaume na mwanamke kuwa na mahusiano tu ya urafiki wa kawaida isipokuwa ya mapenzi? Tuiweke clean.
Yes.
Isipokuwa ya mapenzi, inawezekana. Mtu yeyote aliyezaliwa hata isipokuwa kwa baba na mama yako, kuna dada umezaliwa naye ukiwa mwanaume, na ukiwa mwanamke kuna kaka ulizaliwa naye. Manake tukisema neno rafiki, rafiki ni undugu. Rafiki ni sawa na ndugu, sifa za undugu. Hatujasema ndugu haswa ni yule aliyezaliwa naye tu, bali undugu unadaiwa hata kwa wale waliozaliwa pamoja, kwani undugu ndio ukaribu. Ukaribu ambao wewe mwenyewe una budi kukana. Yaani kila leo utakana undugu huo, hata ametangulia mbele ya haki kaka yako atakuwa bado kaka yako na kadhalika. Inawezekana mwanaume na mwanamke kuwa na mahusiano. It's a possibility, not probability. Possibility. Sasa challenge inakuja.
Mwanaume yeyote anayeweza kuwa na mahusiano mazuri, urafiki na jinsia tofauti, ni yule ambaye ana urafiki na jinsia tofauti awali.
Mm. Mm. Weka vizuri hapo.
Tunarudia, naomba focus.
Mm.
Mwanaume yeyote anayeweza kuwa na mahusiano, urafiki na jinsia tofauti bila mapenzi kuhusika ya kimwili, lakini ni marafiki tu, ni yule ambaye anaye mtu rafiki tayari jinsia tofauti.
Jinsia tofauti. Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, mwanaume ambaye yuko sawa na mke wake anaweza kawa na mwanamke mwingine rafiki na mapenzi yasihusike.
Mm. Mke wake. Mm. Mm.
Lakini mwanamume ambaye hayuko sawa na mwenza wake kwenye ndoa, kama ulitoa mfano wako mwenyewe Jimmy, hauko sawa na mke wako, ndoa yenu ni bahati nasibu ya leo mko sawa, kesho hamuelewani na kadhalika.
Mm. Mm.
Ukiwa na mke wako hamna urafiki.
Mm.
Ukiwa na rafiki wa jinsi tofauti, utashawishika kwenda mapenzi naye.
Mm. Mm.
Condition hiyo tu,
Kwa hiyo mwendo wa huku unategemea sana mwendo wa mkao wa hapa.
mwendo wa ndani. Thank you. La sivyo nafiki.
Okay. Rafiki. Mm. Mm.
Utakuwaje na rafiki na yule wakati uliye naye karibu urafiki una?
Rafiki wa yule wakati huyu rafiki Mm.
Umejifunza wapi urafiki huo?
Hatari.
Utafeli.
Mm.
Maana yake kila mmoja tunapokwenda shule, hauendi shule kuelekezwa namna ya kuongea, kufundishwa kuongea. Unakwenda unajua Kiswahili, unajua Kiingereza, wanakupa sasa data za mantiki, utatumiaje Kiswahili, utatumiaje lugha ya Kiingereza na kadhalika, hesabu, sayansi.
Mm. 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 Mm.
Lakini ulikwenda huko, una uwezo wa kufundishika.
Mm.
Mtu yeyote ambaye amekaa vyema katika urafiki na wa karibu naye ataweza kuwa na urafiki pia kwa mbali. Ndio maana unakuta wewe uko vibaya na mke wako, lakini uko vyema na msichana fulani mtaani, uko vyema na mwanamke fulani. Mwanamke uko vibaya na mume wako, lakini unajifanya uko rafiki na mwanaume mwingine, mko naye sawa, mume wako hamko sawa.
Mm. Mm.
Urafiki ule, mapenzi, moto wa mapenzi tawaka, kwani mwanadamu yeyote anavutiwa na kinacho miss.
Na swali dokta.
Mm.
Kama na, uitunze vizuri, kama ukiwa samani, ukiwa na mahusiano mazuri na mwenza wako, umeisha shiba, ukienda kwa jirani utatamania kula,
Mm. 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 Shashiba.
Umeshashiba.
ushashiba.
Yeah.
Yaani ukiwa sawa katika urafiki na mwenza wako, unaweza ukawa na rafiki jinsi tofauti, na itakwenda rafiki kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo hapo unapoona mgongano unakuja, mwanamume hataki mke wake awe na mahusiano na mwanaume mwingine ya urafiki. Ukiona hivyo, mahusiano ya wao ni mabovu.
Mbovu.
Ukiona mwanaume anaogopa mke wake asiocheke na mwanaume mwingine, wao wawili wana matatizo ya kucheka pamoja,
Mm. Mm.
hataki aivune kule.
Sio
Na
Mm.
katika kumlinda mke.
uweze kumlinda mtu kwa design hiyo. Njia pekee ya kumlinda mtu ni kumpenda. Ukimpenda mtu umemlinda.
Mm.
Mwanadamu anaongeza akili kwa kadri unavyombana. Unavyombana akili inafunguka, kwa sababu tumeumbwa kudeal na tatizo. Manake ubongo, fuatilia, mwenye shida fikra inafanya kazi.
Mm. Mm.
Ukibanwa akili inafunguka.
Mm.
Kwa hiyo kumlinda mtu katika mahusiano ni kumpenda. Ukimpenda unamlinda, kwani atajisikia unamdai popote aendapo. Now, usisahau swali lako. Ukiwa vyema na mwenzako kwa karibu, kama mke wako yuko vizuri na wewe, ukiwa na rafiki wa kike hataogopa. Utakuta na yeye anakuwa rafiki na yule vizuri kabisa.
Mm.
Mke wako anakuwa rafiki na yule rafiki yako wa kike,
Fikia yule kabisa.
kwani yeye hapo ndani ameshiba,
Ameshiba.
Mm.
lakini ndani hapa magumashi. Sasa wewe anakuona kule unacheka, unachati, unafurahi, una relax.
Mm. Mm.
Sasa unaamsha wivu kwake, manake energy yake ikiwa negative, yuko karibu na wewe, energy hiyo ita activate negativity kwako.
Mm.
Hata usingekuwa na mawazo mabaya, mawazo yatazaliwa tu,
Mm. Mm.
kwa sababu kila mmoja anakwenda na nguvu anaondoka naye.
Mm. Kwa hiyo dokta, kuna sentensi ulizungumza hapa, au mwanadamu au mtu huwa anavutiwa na kile kinachomisi. Kwa hiyo inamaanisha kama kuna kitu hakiko sawa kwenu na una njaa nacho, inamaanisha kama unakipata nje ndipo uwezekano wa kuzaliwa kitu kisichofaa kikatokea.
Yes, yes, absolutely.
Okay.
Hivyo hivyo.
Okay.
Ya maana ikiwa na miss the missing element, unailenga popote uendapo.
Element,
Mtu anakwenda kufanya kazi apate hela ambayo hana, apate mshahara hana.
Sala wana
Kwa hiyo kinacho miss ni kivutio.
mm, mm,
Uhaba ni nafasi ya kutengeneza market nzuri.
mm, mm. Kwa hiyo kabla ya kuanzisha marafiki mengine nje, imarisha kwanza kwako.
Jenga urafiki kwako.
Otherwise ni unafiki tu, tunakuwa tunasema unafiki.
Otherwise ni unafiki. Kule unakokwenda ni rafiki tu. Utakuwaje rafiki tu wakati wa karibu uliye naye ambao una access, kwa sababu urafiki unajengwa.
Kitu.
Lakini dokta, kuna sio hilo.
Yes, ndio swali lako wenyewe hilo.
Hapo hapo mlipo. Kuna wanawake unaweza kukuta kwamba mimi mume wangu sio rafiki. Yaani sio rafiki, nimejitahidi lakini haijatokea. Shida iko wapi?
Mwanamke yenyewe analalamika kwamba shida inatokea kwa mwanaume.
Anasema mimi mume wangu sio rafiki.
Yeye analalamika mume wake sio rafiki. Shida inatokea kwa mwanaume na kwake.
Na mwanaume huyu alivyolelewa huko hana hiyo tabia ya urafiki.
Tunapeleka vyema. Anayelalamika ana shida na anayemlalamikia ana shida.
Kia.
Tulisema mahusiano yasipokwenda sawa, wote hawako sawa.
Mm,
It takes only one.
Okay.
mm, mm,
Mmoja akiwa sawa anaweza kaweka sawa. Anayelalamika mwenzake sio rafiki, yeye mwenyewe ni mbovu pia.
mm,
Kwa nini usimfanye rafiki?
mm,
Tulisema urafiki ni thawabu, inabidi uvune.
mm,
Yes, unabidi uvune.
Yeye ana rafiki.
mm, mm,
Tulielewesha maana hapa. Mtu anayekutegemea wewe ndio unaweza ukamuinua. Wewe unainua wangapi?
mm, mm.
Wewe mwenyewe unafuatilia walalamishi wote wanaolalamikia mambo kama hayo. Anataka mtu awe rafiki kwake wakati yeye hana urafiki na mtu yeyote.
Yeye. Mm,
Na zana ya leo hii watu uadui ndio natukuka. Kila mmoja na maadui, ana wachawi wake.
mm, mm,
Sasa unapolalamika yule kabisa sio rafiki hata kidogo, wewe rafiki kwa yupi?
mm,
Kwani urafiki ni umungu. Urafiki sio jambo la kudai.
mm,
Urafiki ni thawabu,
mm,
ni malipo, ni karma. Wewe una urafiki na yule na wale, Bwana Mungu anakuletea marafiki watakao kudhamini wewe pia.
mm,
Nakuja kwenye swali.
Karibu.
Inawezekana kuwa na rafiki wa kike ambaye akabaki rafiki na wewe ukaenda ukaoa, yule akabaki kuwa rafiki?
Ndiyo, inawezekana. Kuoana ni intent.
mm,
Alafu nia inabidi iwepo.
mm.
Watu wangapi ulikutana nao maishani, umekuja kumuoa wa 70?
Mm.
Ushakutana na watu 69, wa 70 ndio namuoa, na wale wote wapo, hakuna aliyekufa.
Mm, mm,
Ndoa ni choice. Katika mahusiano kuna degree tofauti. Kila moja degree zile zinakuwa defined kwa haja ya moyo wako. Huyo ni rafiki, unajisikiaje kuwa naye? Awe mke wako au mko tu pamoja, mlikuwa pamoja, mlisoma wote, mnaongea vizuri, na yeye ana aspirations zake. Sio kwamba ukiwa na mtu wewe ndio aspiration yake. Unaweza ukawa na mtu yeye anamtarajia mtu mwingine, sio wewe.
mm,
Okay.
Ndio ndipo inapotokea ulikuwa na mtu yeye anaolewa kwingine, wewe unaoa kwingine, yeye anaoa, wewe unaoa kwingine, yeye anaolewa kwingine.
mm. Na kwingine. Mm,
Maana yake kila mmoja mnaweza mkakutana, kila mmoja na aspiration yake.
mm,
Unaye pale rafiki, lakini ana mtu ambaye anatarajia awe mume wake.
mm.
Lakini huyo hapa mlisoma wote, mlikulia pamoja na kadhalika, mnabaki na uhusiano ule.
Kabisa. Mm,
Mnaweza mkacheka, mnaweza mkaongea, wako wengi. Ukiwa makini utaona kwamba unao. Kwa umri huu tuliofikisha namna hii, uwezo ukakosa mtu wa namna hiyo.
Mm. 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 Mm.
Watu ambao ulikuwa nao mlicheza wote pamoja utotoni, msichana alikuwa mzuri pia, ulikuwa unampenda, lakini ameolewa kwingine, ni mama watoto, ni mke wa mtu mwingine, lakini ukimwona bado unamheshimu, unamkumbuka mlivyokuwa, lakini hukumuoa.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm. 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 Mm.
Ni aspiration, matarajio yake, matamanio yake, na yuko na bond kwingine, lakini na wewe mna bond pia.
Mm.
No sin.
Sama, una swali?
Hapana, labda kidogo tu. Dokta, inaonekana changamoto kubwa sana sisi ni watu kutokujua mipaka ya urafiki, kwa sababu haiwezekani ukawa na rafiki ukapitilizia mpaka mnaingia kwenye mapenzi. Kwa hiyo inamaanisha kuna vitu ambavyo ulikuwa huvistahili au havistahili kuvipata, kwa sababu unaona ulivyokuwa unatoa maelezo hapa, in one way or katika njia moja ama nyingine kutokea tu na imbalance. Yani kama huku una urafiki, nyumbani huna urafiki. Kwa hiyo inamaanisha unajisikia raha kukaa na marafiki kuliko kukaa nyumbani ambaye alipaswa kuwa rafiki, ambaye ungetumia muda naye mwingi, mngezungumza mengi. Kwa hiyo unajikuta kuna haki atakosa ambazo alistahili azipate, labda ikiwepo haki ya muda, ambao unasema mimi nikaa na marafiki zangu huku tunaelewana sana kuliko na mke wangu au mume wangu. Lakini nadhani ilikuwa uwekeze sana huku kwamba pengine muda ninaotoa kule ndio maana anajisikia wivu, ananiwekea na mipaka, ananiwekea, ananizuia.
Absolutely.
Sasa inawezekana watu hatujui mstari tunaochora kwamba huu ninaovuka hapa sio mstari wa urafiki tena, huku ninakoelekea nitakata break. Alafu sasa, mimi ni rafiki yangu tunajikuta tumezidi. Huwezi kujikuta. Yaani ni safari ya muda mdogo, unaanza taratibu. Huu mpaka mtu unaweza ukajichorea kwamba kwa sababu nadhani huu ni muda wa mke wangu. Yaani huwezi kunipigia simu saa 5 usiku, saa 6 naongea na rafiki yangu mpaka saa 8. Au ni rafiki yangu nilisoma naye, mke wangu ananishangaa sasa saa 8 saa hizi usiku, kwamba urafiki basi nenyewe pia una mipaka yake, kwamba pamoja na rafiki yako ulisoma naye, lakini bana kuna muda wa familia, kuna muda wa mimi na wewe, na kuna muda wa kwako na mimi, labda mipaka sisi hatujui.
Basically maisha ni automation. Unaona tunavyoongea hapa, ulivyomaliza pale mimi nimepokea.
Mm. Mm.
Sio kwamba nimepanga ni kujibu nini, lakini nimeconnect na nyanja ile uliyopita wewe.
Mm.
System imeishapokea maarifa yaliyokuwa ndani mwangu awali, na msaada wake muumba wetu Mungu Baba, naweza nikatiririka kukupa mwanga moja kwa moja.
Mm. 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 Mm.
Ni automation, sio jambo la kukaa unaanza kuandika, unaanza kutafakari sana na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Maisha ni sawa na automation. Unaona tunavyopumua, tunapumua hapa ndicho kinachofanya tuwe hai, lakini hatufikirii kupumua.
Mm. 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 Mm.
Ni automation, ni system ambayo iko beyond fikra yako.
Mm. Mm. Mm.
Maisha yanakwenda vyema kwa mfumo huo. Ukiwa wewe umekaa mkao thabiti, utakaa unajiwekea mipaka kwamba inabidi niweke mpaka nisiwe na pale, kwa sababu inabidi uwe na uhuru.
Mm. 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 Mm.
Katika uhuru wako inabidi uwe na pita salama. That's the point.
Mm. Mm.
Una uhuru lakini pita salama.
Salama. Mm.
Tunaita hiyo umakini.
Mm.
Umakini unatembea na uwepo wa mtu, presence yako.
Mm. Mm.
Uwepo ndo vibration ya life.
Mm.
Kwa hiyo ukiwepo ulipo ni vigumu mno ukose kanuni, kwani dunia sasa hivi watu wengi wanataka motivation.
Mm. Mm. Mm.
Motivation ni kwa muda, lakini principle ni kwa maisha.
Mkobotisha.
Sasa hizo kanuni zinakuwa zinatembea na zana ya tabia, habituation.
Mm.
Umezoeaje?
Mm.
Ukishazoea inakuwa system yako, hakuna ulazima tena.
Mm. Okay.
Kumbuka tulisema popote palipo na ulazima hapana umungu.
Mm. No. Mm.
Umungu sio ulazima, ni nia, ni will, ili uhuru uwepo katika utendaji na mwenendo na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Now basically mtu kuwa salama sio lazima ujiwekee mipaka kwamba sasa hivi ni saa 6 sipasi kuongea, something is wrong, manake tayari ni tatizo.
Mm. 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 Mm.
Inabidi utengeneze system ambayo ni habituation itakaoweka sawa tabia, inaweka tabia sawa.
Mm. Mm.
Tabia ndio inaoweka tabia sawa.
Sawa.
Sasa mkao, attention ni key.
Mm. Mm.
Unaweza ukapita barabara ya makorogation lakini gari yako isiharibike, kwani unapita kwa umakini.
Mm. Mm.
Au gongo gari, unakwenda unafika pale unapunguza mwendo, clutch kidogo, brake unashuka kidogo, unainuka.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda una control, unaweza ukakaa muda mrefu.
Mm. Mm.
Chombo chako kiko sawa.
Kabisa.
Control.
Mm.
Control hiyo ni attention. Attention ni uwepo.
Mm.
Ukiwepo ulipo,
Mm.
mambo yote haya hayataongelewa.
Ya ndio.
Kwa mfano umekaa na mke wako, mko mezani mnakula, wewe una chat na simu.
Mm.
Unakaa na mume wako, wewe unatoka unakwenda kuongea na simu, unamwacha kwanza akae peke yake.
Mm.
Maanake sasa hivi kuna vitu ambavyo vinatulazimisha tusiwepo tulipo.
Mm. Mm.
Kwa mfano wa simu, TV, utandawazi, redio na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mtu kutokuwepo alipo.
Alipo.
Baraka zako si mbali na wewe.
Mm.
Bwana Mungu alisema ukinitii nitaamuru baraka kuwa nawe.
Mm.
Akusema utaweka baraka mahali utapata, utakwenda kuchukua.
Mm.
Nitaamuru baraka kuwa nawe.
Mm.
Ina maana maisha ya mtu yanatokea pale alipo.
Mm. Alipo.
Hata Mungu mwenyewe jina lake alimwambia Musa, umwambie Farao, I am sent me.
Mm. Mm.
Mimi niko ambaye niko.
Niko ambaye niko.
Ni presence. Kwa hiyo uwepo ni key
Mm. Mm.
in principle. Uko nyumbani na mwenzako mnapumzika, mmepumzika.
Mm.
Uko na rafiki yako wa karibu.
Mm.
Usipokuwa na nidhamu kwa ukaribu, kwa mbali umeisha feli. Kwani ndege inayokwenda mbali inaondoka pale ilipoondokea. Ndio maana inabidi kuhakiki breki, kuhakiki vitu vyote, kuland, ku take off, vitu vyote rubani anapima pale pale alipo kabla hajaenda.
Mm. Mm. Alipo.
Jaribisha hiyo breki itashika, ndiyo itashika.
Mm.
Jaribisha, tuta check, tuta take off, ndiyo check. Tuta land, ndiyo. Pressure iko sawa, safi.
Mm.
Basi hapo mambo yote yako sawa, tutaenda, tunaenda.
Mm.
That's how it's supposed to be. That's the way it's supposed to be. Umeona? Kwa hiyo kimsingi that's what we doing here.
Mm. Mm.
Siandiki, nakumbuka tulisema swali ile tuanza nayo.
Mm.
Lakini kibaki dakika kadhaa hivi na maswali mengine pia.
No, na kuna maswali hapa. Kuna swali zuri sana, zuri sana.
Maana somo la leo tusiliguse.
Anasema unafanyaje kwa mwanaume ambaye umejaribu kumfanya rafiki, umeongea naye, umemshauri awe hivi, ila hamna mabadiliko, na pengine kuna mapungufu ndani yenu yanaumiza, na labda pengine angekuwa friendly ingepunguza ukali wa mapungufu.
Hawa hivi tena.
Kusema kumuomba tayari mtu awe hivi na kadhalika. Unajua tatizo kubwa tulio nayo, ni vizuri kuandika hivi lakini inabidi tupevuke, ndugu mtazamaji.
Mm.
Inabidi tupevuke. Lengo la sisi kuwepo hapa ni kutuwezesha kupevuka. Tusiendelee na ugoigoi unaoenea huko mtaani kwamba Mungu ni mganga atafanya, wewe utafanya chochote.
Mm. Mm.
Tulisema urafiki ni thawabu. Rudi masomo ya nyuma utapata mwanga. Yeyote ambaye anatarajia urafiki anapaswa kuwa rafiki.
Kuwa rafiki. Mm.
Wewe hu rafiki na yupi? Unaweza ukadhani wewe ni rafiki na mtu mwema kwako. Hapana. Tulisema rafiki ni yule ambaye anakutegemea. Tulisema mtu rafiki ni yule ambaye ana nguvu zaidi yako, ana umungu kwako, ana uwezo wa kukuinua ukiwa mdhaifu. Kwa hiyo mtu rafiki ni sawa na mzazi kwa mtoto wake.
Mm. Mm.
Ijapokuwa mzazi sio rafiki na mtoto.
Mm.
Urafiki hautakiwi pale, kwa sababu ukiwepo pale inabidi uwe stahiki. Mtoto anastahili. Kama Bwana Yesu alivyoita wanafunzi wake rafiki baada ya muda gani?
Mm. Mm.
Na walionyesha hali yote, wameabandon kila kitu, wanamfuata.
Mm.
Walikuwa tayari kwa sacrifice.
Mm.
Lakini urafiki sio madai.
Mm.
Unamdai mtu urafiki
Mm.
kwamba nafanya juu chini au rafiki yangu,
Nitafanya chini.
Mm.
hamna. Utafeli. Utafeli. Ukiona mtu anashindwa kuwa rafiki na wewe, wewe umekosa rafiki. Kwa mfano, mwanamke au mwanaume ambaye umezungukwa na watu wanaokupa nguvu, ambao ni rafiki, wanaokuwa wanakupa nguvu kwa uthabiti wake. Ukiwa na partner ndani ya nyumba, mume au mke mbovu, mlevi, ajui urafiki, katili, ana majibu ya kishenzi, alafu wewe huku unakosa raha na yeye, lakini una mtu rafiki ambaye anakuwezesha upate nguvu, yule pale hata kuumiza tena, kwani hutamtegemea tena. Mtu akiwa anakuonyesha hali kama hiyo, maanake anakuambia usinitegemee. Tuko sambamba? Usinitegemee. Endapo wewe utaendelea kumtegemea, utaendelea kuumia. Na endapo utakuwa na rafiki mwingine mbovu, utavunja mahusiano. Ukiwa na rafiki thabiti ambaye ana uwezo, ana nguvu zaidi yako, sio yule anayekuambia akuonee hivi kwa nini? Mwanaume gani yule, mwanamke gani anakunyanyasa hadi kiasi hicho, achana naye bwana. Ukiwa na watu wa namna hiyo, utavunja mahusiano mengi mno. Unahitaji mtu ambaye ana nguvu zaidi yako,
Thabiti.
Thabiti.
Mtu thabiti na ana nguvu. Yani unapofeli wewe huku mambo yako sawa, ukienda kwake anakucharge, unaporudi huku nguvu ipo. Now
Kwa hiyo ustahimilivu wako wa kule unategemea na uthabiti wa huyu.
Unategemea na uthabiti wa huyu. Ndio maana ni muhimu.
Na unaweza ukatoka unaanza mimi nataka kuondoka, akakucharge, ukarudi tena mudu.
Akakuchaji, unarudi kule unamudu. Na tena hakuna daktari anayetibu tabia na maisha ya watu sawa na muda. Mganga mkuu ni muda.
Ni muda.
Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, au wanaofanya waliojifanya wauni wa kufa mtu, itakuwa na wakati nguvu imemuishia, anaanza kutegemea utu tu. Itakuwa na wakati watakumdiagnose na magonjwa fulani, lazima aogope, atanyoka. Ndugu, hakuna situation milele katika mwili huu. Tunaishi katika ulimwengu wa muda, kila kitu kina mpaka. Hata yule katili unayemuona, yule mwanamke, yule mwanaume unayeishi naye, unaona kwamba hawezi kubadilika huyo mtu. Hakuna mtu wa namna hiyo. As days go by, time will tell.
Tell.
La sivyo, wewe pia mkao wako unaweza ukamweka sawa anayekutazama unaoishi naye. Ni muhimu mno, badala ya kulalamika kwamba nafanya juu chini awe rafiki, unapoteza muda.
Rafiki.
Upasi kufanya mtu awe rafiki. Uwezekano ni wewe tu kujifanya rafiki. Wewe kujifanya rafiki ndio uwezekano, lakini kumfanya mwingine kuwa
Wewe binafsi.
Kuwa rafiki.
rafiki nawe ni sawa na kumfanya mwingine akupende.
Oho.
Wewe tu unaweza ukampenda. Ajuae ladha ndiye mlaji. Anayekula tunda hawezi kuuliza wewe unayemtazama unasikia ladha hiyo. Ladha ielezeki. Apendaye ndiye anayejua. Anayekupenda anajua, unayempenda unajua, uliye rafiki naye unajua, aliye rafiki nawe sio lazima ujue. Ndio maana mara nyingi utakuta unaona unadhani ni adui, kumbe ni rafiki.
Rafiki.
Kwa hiyo kimsingi kabisa, weka kichwani, upaswi kudai urafiki, inabidi unaweza kuwa rafiki. Tukue kidogo, it's simple.
Upaswi kudai.
Upaswi kudai kwamba nilimfanyia kila kitu awe rafiki, unapoteza muda.
Awe rafiki.
Sio jambo la kubatilishana ama kununua, sio jambo la kubadilisha ama unabatilisha. Hapana, unaweza kuwa rafiki wewe, lakini kudai rafiki kwako ni failure kubwa mno. Ni sawa kumwambia mtu naomba uwe rafiki yangu.
Yeah.
Hata kwenye ndoa, ndoa inadai urafiki bado, kwani mahusiano yale yanaanza kwa maombi. Mwanaume anamtongoza mwanamke, mwanamke anamtongoza mwanaume kwa namna moja au nyingine. Urafiki utadaiwa bado ndani, kwani mahusiano yale mumeombana. Urafiki sio jambo la kuomba sasa, na wengi wanafelia hapo. Unamtongoza mtu, umeomba, nakupenda sana, naomba tuishi pamoja, nakupenda mno, naomba tuwe pamoja, Mungu akitujalia tuendeze pia tueneze familia na kadhalika.
Penda mno.
Ombi lipo hapo, manake urafiki sio ombi, mtadaiwa urafiki.
Nilizaliwa.
Na ndio maana miaka 4 ya kwanza katika ndoa ni compatibility test, mnapimana kama urafiki unajengeka hapo, la sivyo mtaachana.
Mtakutana mahakamani. Urafiki usipoingia katika ndoa, ukaribu usipokuwepo, ndoa inafeli.
Mm. Mm.
That's what is happening today.
Mm. Mm.
Talaka nyingi mtaani, urafiki nashindikana kujengeka, kila mmoja anadai yule mwingine awe mwema naye, wakati katika hapo kila mmoja inabidi approve worth yake.
Yule kujua wewe. Mm. Mm.
Tulisema mara kwa mara, unapoingia katika mahusiano ya ukaribu, usiende kujazwa, usiende kutengenezwa, nenda kujaza, nenda kutengeneza.
Mm. Mm. Jaza. Mm.
Wewe ndio unakwenda kumkamilisha yule. Yeye ni mwanamke, wewe ni mwanaume, unamkamilisha. Wewe ni mwanamke, yeye ni mwanaume, unamkamilisha na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo it's key kukumbuka hiyo.
Mm.
Lugha za namna hiyo inabidi ziishe, iishe kabisa.
Mm.
Katika mahusiano, urafiki sio madai.
Mm.
Wengi ndugu, ukiwa mkweli, unajua tatizo sisi wanadamu, ukiwa na shida tunapoteza ukweli.
Mm.
Ukijichunguza kwa kina, utagundua ya kwamba wewe mwenyewe mustakabali ni giza, alafu huna mtu ambaye anakutegemea wewe kuwa rafiki yake, kwamba kuna mtu wewe unamuinua, kuna mtu unaweza ukamuokoa, kuna mtu ambaye wewe umtegemei, yeye anakutegemea, apende asipende, wewe unamuona ni jukumu lako.
Mm. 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 Mm.
Huna mtu wa namna hiyo, lakini unataka uvune. Usipopanda utavunaje?
Mm.
Life is karmic, ni kupanda na kuvuna.
Mm. Na kuvuna.
Na maandiko yanasema pale, lugha hiyo liko lugha kali, Mungu hazihakiwi, unachokipanda
Mm. Mm. Ndicho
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 utakachovuna.
utakachokivuna.
utakachokivuna.
Mm.
Mungu hazihakiwi. Lakini maana yake tunamdhihaki Mungu sisi.
Mm.
Jambo ambalo hujapanda unadai.
Utakaovuna.
Kuwa honest. Wewe una mtu ambaye anakutegemea urafiki,
Mm.
usidai kwa huyu mtu. Kuna mtu unaye ili wewe uwe rafiki naye, lakini yeye asio rafiki kwako.
Mm.
Na ndipo hapo unapopata umuhimu zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipanga unayemwezesha asiwe na uwezo wa kukuwezesha, la sivyo utasikia utukufu wa kupanda kwako.
Mm. Mm. Mm.
You get that?
Yes.
Unamsaidia mtu ana uwezo wa kukurudishia
Ana uwezo kukurudishia.
Mm.
mbingu, unamdai Mungu. Ndio maana maandiko yanasema anayemsaidia maskini
Mm. Amemkopesha
Amemkopesha
amemkopesha Mungu,
Mungu.
Mungu.
kwani yule hana uwezo wa kukulipa, lakini utavuna kwingine maradufu.
Mm. Mm.
Kuna watu una mume mbovu kabisa, una mke mbovu kabisa, wewe ukiwa stahiki kwake,
Mm. Mm. Mm.
muumba wake yupo, anaona wajibu wako, atakulinda, atakutunza.
Mm. Mm.
Ndio maana inatokea katika mahusiano wanaume wanakufa zaidi ya wanawake, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume ndio hatuko marafiki kwa wenzetu.
Mm. Mm.
Ubabe ule, unadhani kwa sababu unatoaga pesa ya kula watu wanakuwa watumwa wako.
Mm. Mm.
Inabidi watukane, waseme uwezavyo, wadharau, wakejeli.
Mm.
Yani uko nyumbani wewe na simu busy, mtu akikuuliza mbona hatutaongea leo, niko busy na mambo mengine.
Mm. Mm.
Mambo yenyewe una rafiki fulani mtaani, yule uliye naye karibu na access, una urafiki naye.
Mm. Mm.
Ikienda inaenda inaenda, ndio magonjwa yanaanza kujengeka.
Mm.
Magonjwa yanaanza kujengeka.
Mm.
Mwingine anasema wanawake wako wengi duniani, wanaume wachache. Jeshini asilimia kubwa ni wanaume tangu zamani.
Wanaume. Mm.
Manake wanaokufa zaidi ni
Ni wanaume.
Ni wanaume.
wanaume obviously.
Mm.
Na kimaisha wanaozani kwamba labda sex ni starehe ni wanaume, japokuwa uwezo mkubwa katika kitengo hicho aliye nayo ni mwanamke, lakini wanaume wanaona wao ndio mastaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaenda unaenda, baada ya muda mtu nguvu yote hana, alikuwa anajisikia yeye ni star. Wanaume wenzetu mnaotutazama sasa hivi, hakikisha unaelewa baraka zako sio mbali. Ladha ni njaa,
Mm.
utamu ni njaa.
Njaa.
Sasa ukiwa unakula huna njaa, unatafuna tu, hata mwili wako hautajengeka.
Mm.
Mwenye spirit aelewe.
Elewa.
Usidai urafiki, kuwa rafiki,
Rafiki. Mm.
utavuna urafiki. Na huyu uliye naye akiwa mbovu, wewe unaendelea kumbeba. Ndugu zangu, mtoaji ni mkuu kwa yule anayepokea.
Mm.
Hebu pokea mfano tu, Unaona anayetoa yuko juu yako, siwezi kukupa hivi moja kwa moja. Wewe ukiwa umejitolea katika mahusiano yako yale mabovu, wewe uko juu katika mahusiano hayo, na usijidanganye, hata mume wako awe katili namna gani, anajua, lakini mdhaifu.
Uko juu.
Kata? Mgonjwa. Swali lingine lipo pale.
Hapana, muda naona.
Nashangaa.
Afu muda umekimbia. Leo kwa nini muda umekimbia hivyo?
Nashangaa muda kabisa umeenda speed hivi. Na kuna somo next time Bwana tujalie, tutaongelea channeling divine thoughts. Yani how to channel divine thoughts.
Challenge divine.
Yani namna ya kutengeneza nyanja mawazo ya kimungu ya muumba yawe yanasafiri kutoka mbingu kuja kwako kama ngazi, na wewe unapanda unashuka.
Shuka.
Yani ni key katika somo letu hili.
Challenge divine voices.
Yeah, channeling divine thoughts.
Channel.
Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi.
Hapo kwa dokta, Kuna verse sijui kama inaingia hapa.
Yes, brother.
Wakati tunaongea ukasema wewe ukikaa mkao wako, hata kama yeye ni katili, anajua.
Kabisa.
Nilikuwa kuna andiko likanijia hapa, Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu anampatanisha na adui zake.
Asante. Ndio yenyewe hiyo.
Yaani wewe jitihada yako Umekaa hapo.
Mstari umekaa hapa.
Kuna vitu vile unapambana navyo kwa sababu unataka viwe, unataka viwe. Haviwi, ila kumbe ukikaa mkao na njia zako zikampendeza Mungu, basi Mungu anakupatanisha na hata na adui.
Kabisa. Kama Brother Sasali alivyosema hapo. Na ndugu mtazamaji, kumbuka mara nyingi ubabe ule na tunaona atanionea na tuna share na watu wadhaifu. Unakwenda kwa mtu na wengine anaitwa kabisa mshauri, unakwenda kwake akushauri. Are we good? Unakwenda kwake akushauri, alafu yeye kukushauri, kumbe ni mdhaifu zaidi yako. Nishauri kidogo, nielewe njia hii tunaendaje. Unamuomba akushauri, kumbe yeye ni mbovu zaidi, anakuzoofisha zaidi, unakwenda kuharibika tena zaidi kule ulipokaa.
Afai.
Ulikwenda kushauri. Ndugu mtazamaji, mfariji bora ukaa nafsini mwa muhusika na ndiye sauti shwari kwa maswali na swala zote zapewa jibu sahihi. Wewe mwenyewe unaweza, lakini kwa sababu ya umimi ule ego, unataka kuprove kwamba siwezi kuonewa. Mwingine anasema anatufundisha mambo gani hayo? Mambo gani? Angalia mtaani leo ndugu, wanawake waliokuwa na muonekano mzuri leo anajitahidi kujiremba ili asomeke. Anajipaka mapoda na rangi ya ajabu, anajipaka wanja ya hatari, anaweka kope na vitu, lakini alikuwa yeye mwenyewe naturally beautiful. Ukisoma hali hiyo, watu wanakuwa wanajitahidi ili aonekane angalau nafuu. Kisa ulikuwa unadhani utaprove something. Ndugu mtazamaji, haswa kina mama, ujumbe kwako kabla tujafunga. Mahusiano sababu kuu ni mwanamke. Mahusiano yakivurugika, mwanaume na mwanamke wanapata majeraha, lakini mwenye majeraha makali zaidi ni mwanamke, kwani hakuna mwanaume mgumu kwa mwanamke. Inategemea mwanamke umezungukwa na wanawake wa aina gani. Nani unadhani anakupa nguvu? Mwanamke ana nguvu, ndugu zangu, sio masiara.
Balaa.
Kwani Mungu alichagua yeye ndio azae? Umungu tutaiongelea katika tunavyoongelea divine thought, channeling divine thought. Umungu ni katika uumbaji. Umungu ni katika uumbaji. Mtu anayesomeka amebeba hiyo ni mwanamke. Mwanaume anaweka mbegu, anaye develop uumbaji. Mtoto, sisi sote hapa tumetengenezwa, tumetungwa tumboni mwa mama. Mwanamke sio mtu wa kumasiara naye. Dunia inajua kumhurumia mwanamke, lakini dunia haijui kumjenga mwanamke. Ndio maana mwanamke akikusakizia kesi inakubalika, kwa sababu dunia inaweza kumhurumia, lakini kumwezesha ndio tunafeli bado hadi leo. Tumefika mwisho kwa leo. Tunasema hivi, usikate tamaa, usidai urafiki.
Bwana Yesu alisema mtu akikupiga hapa umpe huku apiga.
Mm.
Hakumaanisha uwe mpumbavu, mtu amekupiga hapa mwambie piga na huku.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ni ujinga sasa.
Mm.
Kama una nguvu kimbia. Kama una nguvu shika mkono wake, asipige mara ya pili.
Mm. Shika mkono wake. Mm.
Wewe Mkristo, mbona Bwana alisema tupige? Alisema, ulielewa maana yake?
Mm.
Ina maana usirudishe mabaya kwa mabaya.
Mm.
Kwa kuwa yule ni mbovu na mimi niwe mbovu.
Mm.
Hakuna fimbo wala pigo sawa na hatia.
Mm.
Ukiwa unaishi unajuta.
Mm.
Sasa mtu akiwa mwema kwako alafu wewe unakuwa mbovu kwake, una hatia.
Mm.
Na hatia ni mwinjilisti mkuu.
Mm.
Walivyochomwa mioyo yao walifikia toba.
Mm. Toba.
Toa penda daima. Asante kwa maswali Brother Jimmy, Brother Sasali.
Thank you so much.
Tunashukuru pia ndugu mtazamaji kwa attention yako. Tuko bado katika mawazo, na panapo majaliwa next week tutaongea namna ya kuchannel mawazo na mawazo ya umungu.
Mm. Mm. Mungu.
Bwana atujalie.
Amen.
E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, umoja na uhuru pamoja na undugu. Michakato yote simamia na tangulia. Viongozi wajaze hekima wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bwana, ibariki East Africa Community na uongozi wake. Afrika nzima ibarikiwe na uongozi wake, na ulimwengu wote dumisha amani. Clouds Media Family barikiwe na Bwana, na Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu.
Amen.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Tunaweka nukta, tutarejea punde.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.